Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wal fajri wa layali al-ashri wash-shaf'i wal watri. Jana kwa tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala tulianza kukumbushana umuhimu wa siku 10 za Dhulhijja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 ambapo kwamba ni yaumu nahari. Tulieleza kwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala kuhusu fadla za siku 10 kama hizi tulizonazo, kutolea dalili min alkitabi wa sunna kutokamana na Al-Qur'an al-Karim na vile vile ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo inshallah tutaelezea yanayofungamana na udhiya. Ni nini maana ya udhiya? Udhiya ni kile ambacho kwamba kinachochinjwa min bahimatil an'ami, wanyama hoa. Tutaona bahimatul an'ami ni kina nani. Kwa hivyo maana ya udhiya ni kile kinachochinjwa kutokamana na bahimatul an'ami, kisha kinachochinjwa siku ya Eid. Hii ndio maana ya udhiya. Ni ipi dalili ya kuthibitisha kwamba udhiya ni jambo jaiz na ni jambo ambalo kwamba liko min alqur'ani wa sunna? Amma min alqur'ani ni pale Allah tabaraka wa taala alivyotuambia katika suratul Kauthar, fasalli lirabbika wanhar, kama ulamau tafsir ambapo kwamba wanavyotuambia fasalli ay salatul Eidul Adha, wanhar ni ile udhiya ambapo kwamba tunachinja. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume fasalli lirabbika, swali ewe Muhammad, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, ambapo kwamba ni ile salatul Eidul Adha wanhar. Yani mwanzo kama vile tunavyoona mwanzo inatangulia swala, kisha ikimalizika swala watu ndio wanafanya nini? Wanakwenda kuchinja. Hii ndio dalili min alkitabi ya kuthibitisha kwamba udhiya ni jambo ambalo kwamba liko na ni jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala analolitambua. Wa amma min alahadith, ama dalili kutokamana na hadithi ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Anas asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yudhahi bikabshaini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ilikuwa akichinja kondoo wangapi? Wawili. Kondoo mmoja ni wakazi gani na mmoja ni wakazi gani? Mmoja akichinja kwa ajili yake yeye na familia yake, yani na wake zake na watoto wake, na mmoja akichinja akisema hii nimechinjia katika umati wangu wale ambao kwamba hawana uwezo wa kuchinja. Ndio tutakuja kuona lao mtu ako na wake zaidi ya mmoja na watoto kadhaa, je, itatosha kichinjwa kimoja au itabidi vichinjwa vyake vizidi? Tutakuja kufikia wakati kama huo. Kwa hivyo Anas anasema kana yudhahi bikabshaini tena amla haini aqranaini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa akichinja kondoo wawili. Kwa hivyo ni dalili ya kuonesha kwamba udhiya ni jambo ambalo kwamba limethubutu katika sheria ya Kiislamu. Kisha wa ajma'a almuslimuna, kama tunavyojua kwamba ijma' ni katika mambo ambayo kwamba yana nguvu hata kuliko baadhi za dalili zingine. Baadhi ya ulama wanasema hata kuliko hadithi, ijma' ya ulama. Kwa hivyo wanasema wa ajma'a almuslimuna ala mashru'iyyati al-udhiyati, jumhur ama Waislamu wote katika ulama ama ulama wote wa Kiislamu wamekubaliana kwamba jambo la udhiya ni jambo ambalo kwamba liko katika sheria ya Kiislamu. Ni nini hikma ya kuwekewa udhiya siku ya Idi?
Ulama wanatuambia ni ina hikam kathira, ina hikam nyingi sana, ina hukum, ina hikma nyingi sana kwa nini tuwekewe udhiya. Miongoni mwa hikma zake tutataja sita kwa uwezo wa Allah tabaraka taala, haraka haraka uelewe wewe ambaye kwamba unachinja au sisi Waislamu tuliowekewa kuchinja tujue kuna nini katika kule kuchinja kwetu. Jambo la kwanza ni ataqarrubu ila Allahi subhanahu wa ta'ala bimtithali awamirihi. Hii ndio jambo la kwanza. Kule utakapochinja ni kuwa unajikurubisha kwa Allah kwa kufuata maamrisho yake, na vile vile pia kumwaga damu. Kwa hivyo hikma ya kwanza ni kujikurubisha kwa Allah, na kujikurubisha kwenyewe ni kule kufuata maamrisho yake kwa kumwaga damu ile ambayo kwamba tulioamrishwa na kufundishwa. Jambo la pili au hikma ya pili, at-tarbiyatu ala al-ubudiyya, ni kujijenga au ni kujilelea kwa kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, ni kujionyesha kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba uko tayari wakati wote, dakika yote kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Hikma ya tatu wanasema ni i'lanu tauhid, ni kuitangaza tauhidi wakati pale utakapochinja ukisema nini? Bismillahi Allahu Allahu akbar. Hapa unadhihirisha kalimatu tauhid, inayo ni nini ile Allahu akbar. Jambo la hikma ya nne wanasema it'amul fuqara, sawa, walmuhtajina bisadaqati alaihim. Hikma ya nne tukekewa kuchinja ni kwa sababu iwe ni kuwapatia wale fuqara muslimina, wale ambao kwamba ni mafukara katika Waislamu, na kumpatia kila ambaye kwamba ni muhitaji katika wale ambao kwamba ni Waislamu. Hikma ya tano anasema ni atawassu ala nafsi wal iyali biakli lahmi alladhi huwa a'zam ghidha'u lilbadani. Anasema hikma ya tano ni kujifurahisha wewe mwenyewe na familia yako kwa kula nyama, ambapo kwamba ndiyo chakula ambacho kwamba mwanadamu anachokipenda zaidi. Miongoni mwa vyakula mwanadamu anavyovipenda ni kula nyama. Hikma ya nne na ya mwisho, na hikma ni nyingi sana, ni kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala kutokamana na ile mali aliyokupatia. Pale utakapokuwa unachinja, hii ni moja njia moja wapo ya kuregesha shukurani, kwa sababu shukurani ni mbili, ima shukurani ya mdomo kusema alhamdulillah, hii ni shukurani ndogo, au ni shukurani ya vitendo ambapo kwamba kama hili. Pale utakapochinja unamuonesha Allah tabaraka wa taala kwamba umenipatia, niko nacho na mimi natoa kwa ajili yako, kama kwa kushukuru katika neema ambazo kwamba ulizonipatia. Hii ni baadhi za hikma ambazo kwamba ulama walizozitaja. Ni nini hukumu ya kuchinja? Tukisema hukumu tunapendelea ima ni faradhi, ima ni haramu, ima ni sunna, ima ni mubaha, ima ni makruh. Tunapendelea moja katika haya mambo matano. Je, huku kuchinja ni lazima? Je, huku kuchinja haifai? Je, huku kuchinja ni sunna? Je, huku kuchinja ni mubaha? Je, huku kuchinja ni makruhu? Ni ipi hukumu yake katika hizi tano? Wanatuambia kwamba aktharu ahli ilmi yarauna, wanaona annaha sunnatan muakkadatan ghaira wajibatin. Aktharu ahli ilm, ulama wengi wanaona ya kwamba, yani jumhuri ya ulama wanaona ya kwamba kuchinja ni sunnatun muakkada, ni jambo lililokokotezwa. Tukisema sunnatun muakkada ni jambo lolote ambalo kwamba si la lazima, ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam katika maisha yake yote alilifanya kuanzia katika uhai wake mpaka kufa kwake. Kufa basi habari shaisha, lakini alipokuwa hai hakuwahi kuacha. Kwa hivyo ukiambiwa kwamba zile rak'atai kabla alfajr, rakaa mbili kabla salatu alfajr ni sunnatun muakkada, ni ujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu nazo swala kama hizi mpaka kufa kwake. Pale utakapoambiwa witri ni katika sunan ambazo kwamba ni muakkada, jua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziswali kama alivyosema Sayyidina Aisha, aliziswali akiwa mjini, akiwa safarini, hata akiwa mgonjwa, hata akisikia ajisikia uvivu vivu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali hata kama ni kukaa, hakuwahi kuziacha. Hii ndio maana sunnatul muakkada.
Kwa hivyo akthar ahli alilm wanasema kwamba kuchinja udhiya katika ile siku ya Eid ya Yaumun Nahri au Eid al-Adha ni sunna ambayo kwamba iliyosisitizwa na kukotezwa. La yustahabu tarkuha liman yaqdiru alaiha, si vizuri, si sawa yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuchinja aache kuchinja. Una uwezo wa kuchinja, Allah amekupatia, chinja, uoneshe shukurani yako au regeshe shukurani zako kwa Allah tabaraka wa taala. Na tataja tu baadhi ya ulama ambao kwamba waliona kwamba kuchinja ni sunnatu muakkada ni al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad. Hawa wanaona ya kwamba kuchinja ni sunnatul muakkada, sio faradhi, sio lazima. Na wana mategemeo wanayotegemea hadithi ya Ummu Salama radhiallahu anha wa arda, anatuambia ya kwamba asema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema. Sikiliza ndio ujue kwamba hao ulama waliosema kwamba sio lazima wanategemea hadithi ni idha raaitum hilala dhilhijja, mutakapouona mwezi wa Dhilhijja. Naona hii ndio kitu Mtume sallallahu alichofundisha watu kuangalia mwezi, si kufuata kalenda wala kufuata mahali fulani, wala wewe ni kufuata tu mwezi umeonekana, umethibitika, umeonekana sehemu zile ambazo kwamba ni sehemu zako basi. Mtume sallallahu alayhi anasema idha raaitum hilala dhilhijja, mutakapouona mwezi wa Dhilhijja ushaandama ule, wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Mtume sallallahu alayhi anasema mmoja wenu atakapomwona mwezi wa Dhilhijja na wa arada, hapo sasa ndio kwenye mahalu shahid, wa arada, akataka. Umeona, kama hataki sio lazima. Wa arada, na akataka, akatiania, ahadukum, akatiania mmoja wenu ayudhiya, kuchinja, falyumsik an sha'rihi, basi asinyowe nywele zake, wa adhfarihi, na kucha zake. Mmoja wenu atakapoona mwezi na akawa na nia ya kufanya nini? Ya kuchinja. Si kwamba mmoja wenu atakapoona mwezi na ikawa ni wajibu kwake, hapana, akawa ana nia ya kuchinja, basi asinyoe nywele zake wala kukata kucha zake. Na baadhi ya ulama wao wanaona ya kuwa ni wajib, kama al-Imam al-A'zam Abu Hanifa radhiallahu anhu warda, yeye anaona kwamba kuchinja udhiya ni wajib. Na haya yategemea nini? Na yeye yategemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema man kana lahu sa'atun, yeyote ambaye kwamba atakayekuwa na uwezo, yeyote atakayekuwa na nafasi, walam yudhahi, na kisha asichinje, fala yaqrabanna musallana, asije katika mswala wetu. Ina maana pia hapa inatuonyesha dalili ya usunna ya watu Idi kuswali wapi? Katika musalla, si msikitini. Yani dalili kubwa na fadhila kubwa ambazo kwamba zinazotuthibitishia ya kuonesha kwamba swala ya Idi ni muhimu, ni bora zaidi watu wakaswali. Kwa hivyo Abu Hanifa na wengineo wale wanaona kwamba kuchinja ni wajibu, wanatumia hadithi kama hii. Mtume anasema yule mwenye uwezo na nafasi ya kuchinja na asichinje, basi asije katika mswala, asiswali na sisi. Ina maana kwamba amefanya munkar mkubwa sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamkataza mtu kama huyu kutokuja katika mswala. Ama wakati wake, mwanzo wa wakati wa kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ilipokelewa na Bara bin Azib radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma nabda'u fi yawmina hadha an nusalliya, siku yetu ya leo mwanzo tutaanza na kusali siku ile ya Idi, thumma narji'a fananhar, kisha tutarudi wapi? Majumbani, tufanya nini? Tuchinje. Faman fa'ala dhalika, yeyote atakayefanya hilo, yani akaja akafanya nini mwanzo? Akaswali salatul Idi, kisha akarudi nyumbani akafanya nini? Akachinja. Faqad asaba sunnatana, huyo basi amepata mwenendo wetu, huyo amefuata mafundisho yangu. Mwanzo ndio ukaswali, kisha ukafanya nini? Ukachinje.
Waman nahara qabla salati, na yeyote atakayechinja kabla ya nini, ya swala kuswaliwa. Si lazima wewe kuswali, hapana. Muhimu ile swala shafanya nini? Ushasikia tu imamu assalamu alaykum warahmatullahi, assalamu alaykum warahmatullah, khatibu ashateremka katika nini? Katika mimbar. Subiri mpaka khatibu ateremka katika nini? Katika mimbar, ndio jua sasa kwamba salatul Eid ishafanya nini? Ishamalizika. Baada ya hapo sasa wewe unaweza kufanya nini? Unaweza kuchinja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waman nahara qabla salati, na yote ambaye kwamba atakayechinja kabla ile swala akumalizika, fa innama huwa lahamun, hakika hicho alikochinja ni nyama, qaddamahu li ahlihi laysa minan nuski fi shay, hana thawabu zozote katika ibada alizozipata. Kichinja kabla ya kwenda kuswali, ina maana wewe kwamba umechinja ni nyama tu ya kawaida, lakini hauna ajri. Kwa hivyo tumeona kwamba kumbe kuchinja inaanza baada ya salatul Eid. Kimalizika salatul Eid ndiyo pale, kisha ulama wanatuambia inasongea mpaka zile siku tatu za ayamu tashriqi. Ina maana ya kwamba kuchinja, tuna siku ngapi za kuchinja? Siku nne. Tuna siku ngapi? Siku nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kullu ayami tashriqi dhabhun, siku zote za ayamu tashriki ni kufanya nini? Ni kuchinja. Ayamu tashriki haianzi ile siku ya Eid, inaanza baada ya Eid ya pili, ya tatu na ya nne. Hizi ndio ayamu tashriki tatu, na ile siku moja ya Eid yenyewe ukichanganya inakuwa siku za kuchinja ni ngapi? Ni tatu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ama ulama wanatuambia wal afdalu dhabhuha fil yawm al awwali ba'da as-salati lihadith al-Bara as-sabiq. Naona bora zaidi ni kuchinja ile siku ya kwanza kisha tena baada ya swala. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye akaja akaswali, kimalizika swala akafanya nini? Akachinja. Basi fuata vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na naam, kila ukichinja siku ya pili ajiri ya mtu wa siku ya kwanza na ya pili hii sawa sawa. Ukichinja siku ya tatu ajiri ya mtu wa siku ya pili na siku ya tatu. Ukichinja siku ya nne hawezi kufikia ajiri ya mtu ambaye kwamba alichinja siku ya tatu. Kwa nini basi? Afadhali uchinje, na tutakuja kueleza mara nyingine unaweza ukachinja na kawa nyama ni nyingi, nitafanya nini sasa ile nyama? Je, yafaa kutoa nyama pale ulipo kupeleka kwingine? Tutaona ulama walivyotueleza na sheria yetu ilivyotueleza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.